Salil wahata alkhadraa walmaa jariya, wasal hadhi الصحارى والجبال الرواسيا، سل الروض مزدانا، سل الزهر والندى، سل الليل والإصباح والطير شاديا، وسل هذه الأنسام والأرض والسماء، وسل كل شيء تسمع الحمد ساريا. فلو جن هذا الليل وامتد سرمدا، فمن غير ربي يرجع الصبح ثانيا. Ni maneno mazito sana, ni maneno mwanawachuoni anasema, hebu jaribu kuyauliza maji, jaribu kuyauliza majani yaliyopendeza kwa ujani wa hali ya juu, jaribu kuuliza majangwa na majabali, uliza hata ndege wanaoimba, uliza hata asubuhi unapoingia, uliza giza linapoingia, uliza kila kitu, utasikia vyote vikitoa sauti moja kumtukuza Allah na kumtambua Allah jalla fi ula. Hivi usiku ukiamua kuwa milele, nani tena yupo zaidi ya Allah mwenye uwezo wa kutuletea asubuhi? Na Allah akijalia mchana ndio uwe mchana milele, nani tena kinyume cha Allah mwenye uwezo wa kutuletea giza ya usiku? Chonde ndugu yangu Muislamu, na ndio maana Allah siku ya Kiyama atawaambia waja maneno mazito kabisa, ya ibna Adam law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani lam tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Ewe mwana wa Adam, leo kitakacho kuokoa ni aqida yako, leo kitakacho kuokoa ni tauhidi yako. Ukinijia hali ya kuwa ardhi nzima umejaza madhambi, pakukanyaga hakuna, machafu yako na madhambi yako, lakini nikichunguza madhambi yale nikikuta pamoja na ukubwa na wingi wa madhambi yako, dhambi moja tu haimo, uwezekano wa kukupa msamaha na kukupeleka peponi ipo. Ni dhambi gani? Ni yapi yaliyojiri? Yapi yaliyoyasema Allah? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. An yaruddana ila al-islam as-sahih raddan jamila, wa an yaruddana ila al-aqidati as-sahihati as-salimati raddan jamila, وأن يجملنا دائما وأبدا بالعافية والسلامة، وأن يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمته أن نغتال من تحتنا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe katika Uislamu ulio sahihi, ukweli wa kuturudisha. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe katika aqida iliyo sahihi, iliyosalimika, ukweli wa kuturudisha. Namwomba Allah tupe ulinzi kuliani kwetu, kushotoni kwetu, na mbele yetu na nyuma yetu, na hata kutulinda katika kila kona ya maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, ewe mwana wa Adam, utakaponijia hali ya kuwa umejaza ardhi nzima kwa madhambi, lakini umekutana nami walaqitani lam tushrik bi shay'a, umekutana nami nimechunguza nimegundua hamna dhambi hata moja katika shirki, bimaana ulikuwa mtu wa tauhidi kweli kweli. Kwa utukufu wa tauhidi ile, mimi nitakuja na msamaha mkubwa kama ukubwa wa madhambi uliokuja nao. Bimaana uwezekano wa kuingia peponi hata kama una madhambi ardhi nzima, ikiwa dhambi ile Haukushiriki katika dhambi ya kumshirikisha Allah jalla fi'ala. Uwezekano huo upo kabisa kwa mujibu hadithu al-Qudsi ambayo ni sahihi kabisa niliyosomea hivi punde. Epuka na shirki, jaribu kuepuka na madhambi mbalimbali kwa kadri ya uwezo wako. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu, kuomba na kuabudia kinyume cha Allah ni msiba mkubwa kabisa. Al-Isra 22-23 Allah anasema wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula, wala usithubutu kuomba pamoja na Allah Mungu mwingine, yani muombe Allah peke yake, usimshirikishe na mwingine katika kuomba. Ukifanya hivyo utakuwa ni mwenye kukaa, mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru siku ya Kiyama. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amekwisha hukumu Mola wenu ya kuwa asiabudiwe isipokuwa yeye Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, katika suratu Ghafir 73, 71 hadi 73 Allah anasuta waliomshirikisha siku ya Kiyama. Kwanza anasema advertise ya kwanza ya Kiyama hapa duniani, waulize maafande, akikukamata wana lugha wanaita kukuarrest, lugha za mikwala. Unaweza kushikwa suruali yako ukabebwa hivi, suruali ikaonekana kama kaptura kwa ufupi wake, au ukapigwa pingu. Kuna namna kama hizo. Sasa Allah na yeye ana pingu zake siku ya Kiyama. Anasema idhil aghlalu fi a'naqihim wassalasilu yushabun fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Wakumbushe siku hiyo pingu zitakapowekwa juu ya shingo zao. Hakuna afande duniani anapingwa shingoni, lakini maafande wa Allah, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, kuna pingu za shingoni baba, alafu kuna minyororo ya mikononi, alafu anaburuzwa mtu kupelekwa katika moto wa jahim. Waliomshirikisha Allah, hizi ndio adhabu zao za kwanza. Kwanza watakapotatiwa mbaroni wanapelekwa jahim, watapelekwa wakiwa wametiwa pingu ya shingoni na minyororo ya miguuni na mikononi, anaburuzwa kama mnyama. Kisha Allah atasema thumma qila lahum, kisha wataambiwa aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, wakwapi wale mliokuwa mkiwashirikisha pamoja na Allah? Waungu wenu wakwapi? Mabwana zenu wakwapi mliokuwa mkiwalilia, mkiwaabudia, mkiwatii, mkiwashirikisha pamoja au kinyume cha Allah jalla fi ulah? Watajibu hali ya kuwa hali ni mbaya na wanaburuzwa, qalu dhallu anna bal lam nakun nad'u min qablu shay'a kadhalika yudhillu Allahu alkafirin. Watasema hatuwaoni, wametupotea leo. Ni kweli tuliabudia kinyume chako ya Rabb, lakini hatuwaoni, wametupotea. Wanaambiwa wasubiri huko, wana wasubiri ndani huko, mkiburuza mtakuta na wako ndani huko, moto wa Allah unawasubiria. Katika Suratul Kahfi 52 aya nambari, wa yauma yaqulu nadu shurakai alladhina za'amtum, kumbukeni, wakumbushewe Muhammad siku ambayo Allah atawaambia waliomshirikisha, hebu waiteni washirika wangu mliokuwa mkiwadai duniani. Fada'auhum, watawaita fulani, kaburi fulani, mti fulani, rohani, jini fulani, njoeni. Allah anasema fada'auhum, watawaita, falam yastajibu lahum, hawatowaitika. Waja'alna bainahum mawbiqa, tutajalia baina yao kizuizi, hawato saidiana, hawatofanyana kitu chochote. Katika Al-Qasas 62-66 aya nambari, Allah anasema wa yauma yunadihim, wakumbushe siku ambayo Allah atawaita, atawanadi, fayaqulu aina shurakai alladhina kuntum tazumun, wakwapi wale mliokuwa mkiwadai kuwa washirika wangu duniani. Qala alladhina haqqa alayhim alqawlu rabbana haulai Alladhina aghwayna aghwaynahum kama ghawayna tabarra'na ilayka ma kanu iyana ya'budun wa qila ud'u shuraka'akum fad'awhum falam yastajibu lahum. Atawanadi, atawaambia wako wapi washirika wangu mliokuwa mkiwadai kinyume changu? Watasema wale ambao adhabu imewathibitikia, ewe Mola, hawa ndio ambao duniani tuliwapoteza, walioabudiwa. Sasa wale waungu mtu wanaitwa Kiswahili, wanasema hawa tuliwapoteza duniani, kweli walituabudia. Aghwainahum kama ghawaina, tumewapoteza kama tulivyopotea. Tabarra'na ilaik, leo sisi tumetabarra kwako, tunakataa kwamba ibada zao zile hazina nafasi mbele yako. Waqila du'u shurakaakum, wataambiwa haya, iteni sasa washirika wenu, waungu wenu ndani ya moto. Fada'auhum, watawaita ya fulani na fulani, kenye mkera kibanda. Falam yastajibu lahum, hawatowaitika siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, akhbari hizi ni nzito kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Yunus 28 Allah anasema wa yauma nahshuruhum jamia, wakumbusha siku ambayo tutawafufua wote. Thumma naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shurakaukum, tukisha tutawaambia wale walionishirikisha, hapo hapo mlipo nyinyi na wale mliokuwa mkinishirikisha. Fazayyalna bainahum, tutawatenga baina yao. Waqala shurakauhum, watasema wale washirika wao waliokuwa wakishirikishwa wakiabudiwa, ma kanu iyana yaabudun, ya Rabbi, tunaomba utupe nafasi ya kujitetea, walikuwa hawatuabudii sisi, sisi hatukuwahi kusema tuabudiwe. Katika suratu Nahli Allah anasema thumma yauma alqiyamati yukhzihim, kisha siku ya kiyama atawadhalilisha, atawasuta. Aya nambari 27 Nahli hiyo. Wayaqulu, na atawaambia aina shurakai alladhina kuntum tushaquna fihim, wakwapi washirika wangu mliowaabudia kinyume changu, waliowapelekea mpaka kugombana na mitume wangu. Nyinyi wafuasi mliwatukana mitume wangu, nyinyi wafuasi mliwatukana warithi wa mitume wangu, madai wa hadhiri wanapowafikishia ujumbe wangu, ujumbe wa mitume wangu, mkiwakwaza, mkiwakamata, mkiwabeza, mkiwatukana, mkiwadhalilisha. Kwa ajili gani? Kwa ajili hivi viungu vyenu vidogo vidogo vya duniani. Wanasemaje? Qala alladhina utul ilma, watasema wale waliopewa ilmu, innal khizya alyawma wasua ala alkafirin, hakika leo udhalilifu na msuto na maovu na hali mbaya ni juu ya makafiri katika siku ya leo. Ndugu zangu, An-Nahli 86 tena Allah anasema wa idha raa alladhina ashraku shurakaahum, pindi watakapoona wale waliomshirikisha Allah vile walivyokuwa wakiviabudia, ambavyo ndio sababu ya kuwashirikisha kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, watasema qalu rabbana haulai shurakauna alladhina kunna nad'u min dunik, hawa ndio waliotupelekea tukawaabudia kinyume chako ewe Allah. Ndugu zangu, siku ya kiyama ni siku ya msuto kabisa. Nitumie fursa hii sasa kuwasomea aya kama tatu ili kuhitimisha khutba yangu hii. Katika Ar-Rum 12 hadi 16, wa yawma taqumu saa yublisu almujrimun walam yakun lahum min shurakaihim shufaa wa kanu bishurakaihim kafirin. Allah anasema washirikina watakapokosa maombezi, watetezi, watawapinga, watawakufuru na watawalaani washirika wao siku ya Kiyama. Wa yawma taqumu saatu, na siku ambayo Kiyama itasimama, yawma idhin yatafarraqun, siku hiyo watafarakiana.
Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fahum fi rawdatin yuhbarun, waumini waliotenda matendo mazuri wataingia katika bustani zilizo nzuri kabisa. Wa amma alladhina kafaru wa kadhabu biayatina wa liqa'i al-akhirah faulaika fil adhabi muhdarun, amma wale waliokufuru wakakadhibisha aya zetu, wakakadhibisha kukutana nami, wanasema namna kiyama hakuna kuonana na Allah, hakuna kukutana na Allah, hakuna adhabu, hakuna hisabu. Hao ndiyo watakaohudhurishwa katika adhabu ya Allah jalla fi'ula. Al-Isra 56, Allah atawaita, atawasuta, atawaambia qul ud'u alladhina za'amtum min duni, wakiwa ndani ya moto wanaungua wanachemka, waiteni basi wale mliokuwa mkiabudia kinyume cha Allah wakusaidieni walau wawapunguzie adhabu kidogo. Fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila, hawana uwezo wa kuondolea adhabu wala kuihamisha kwenu. Msuto huo. Na wallahi kuna aya ambazo nilisoma katika surati Yunus zilinisikitisha sana. Kwa yule ambaye ana sikio la kusikiliza Qur'ani na moyo wa kuzingatia Qur'ani, aifanyie kazi hii aya. Kabla ya kukusomea aya hiyo, Allah anathibitisha, anasema wayabuduna min dunillah ma la yadurruhum wala yanfa'uhum, na wanaabudia kinyume cha Allah vitu au watu ambao hawana uwezo wa kuwanufaisha chochote wala kuwadhuru chochote. Ni Yunus 18. Al-Furqan 55 tena inasema hivyo hivyo, wayabuduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wala yadurruhum, wanaabudia kinyume cha Allah vile ambavyo havina uwezo wa kuwanufaisha wala havina uwezo wa kuwadhuru. Nabii Ibrahim alayhi salam alipomwona baba yake anaabudia masanamu alimwambia, ya abati, ewe baba yangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudia kitu ambacho hakikusikii, hakikuoni, hakina uwezo wa kukunufaisha na chochote? Masanamu tu haya ni mawe mmeyatengeneza nyinyi wenyewe. Ewe baba, acha ibada hizi za kishirikina kabisa. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi sasa nikusomeeni sasa hii aya ambayo imenisikitisha na inahitaji hasa uizingatie, aya iliyomwelekeza Mtume Muhammad moja kwa moja, imempa tahadhari, angalizo, usije ukatereza, usije ukapotea, usije ukasahau, usije ukaghafilika, ewe Muhammad, ukaabudia kinyume cha Mola wako. Wahasha lillah an yushrika Muhammadun birabbih, haiwezekani katu na haitowezekana Mtume Muhammad kufanya shirki hata kidogo. Lakini ikiwa katahadharishwa Mtume, mimbabi aula mimi na wewe tukae mkao wa kula kweli kweli. Tunamaliza na hii aya Yunus 104 hadi 106. Qul ya ayuha nnasu, waambie enyi watu, in kuntum fi shakkin min dini, ikiwa mna shaka na hii dini yangu, fala a'budu alladhina ta'buduna min duni llah. Kwanza naomba mufahamu hili, mie Muhammad siko tayari kuviabudia hivyo mnavyoviabudia kinyume cha Allah. Walakin, lakini mjueni mimi namwabudia nani sasa? Walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, mimi namwabudia Allah ambaye ndiye anawafisha, ndiye anamiliki roho zenu, na si hivi mnavyoviabudia. Wa umirtu an akuna min almu'minin, na mie Muhammad waambie nimeamrishwa kuwa miongoni mwa waumini. Wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza uso wako, simamisha dini iliyotakasika ewe Muhammad, shikamana na hii aqida iliyo safi isiyokuwa na shirki ndani yake. Wala takunanna min almushrikin, wala usithubutu, angalia Muhammad, usije ukawa miongoni mwa washirikina. Wala tad'u min duni llahi, wala usije kuja kuthubutu ewe Muhammad kumuomba Kinyume cha Allah, ma la yanfa'uka, tena vitu ambavyo havina uwezo watu au vitu au miungu isiyoweza kukunufaisha wala kukudhuru. Fa in fa'alta, ikiwa utafanya hivyo wewe Muhammad, fa innaka idhan min adh-dhalimin, hakika yako wewe Muhammad pia utakuwa miongoni mwa madhalimu wakubwa. Allah anamtahadharisha mtume, anamwambia ukimuomba kinyume changu wewe Muhammad, ujue na wewe ni miongoni mwa madhalimu. Katika suratu Zumar anamwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Ama hakika tumekuletea wahyi na tukawapelekea mitume walio kabla yako, ewe Muhammad, ukinishirikisha ibada zako zote, amali zako zote njema zitabatilika na utakuwa miongoni mwa waliopata hasara, bali Allah peke yake umwabudie na uwe miongoni mwa wenye kumshukuru. Hata mitume katika Al-An'am Allah akawaambia walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, lau kama wangenishirikisha mitume wenzio ningebatilisha amali zao zote njema wanazozifanya. Ikiwa shirki wametahadharishwa hadi mitume watukufu, manabii watakatifu, mimi na wewe itakuwaje siku ya Kiyama? Walidhalika akasema mwana wa chuoni mmoja, walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahidu faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Sema Allah, kila kinachotikisika, kila kilichotulizana, vyote ni ushahidi tosha juu ya uwepo wake. Maajabu yaliyoje! Vipi leo Allah aasiwe? Vipi leo Allah apingwe? Watokee viumbe waseme duniani hamna Mungu, dunia inajiendesha yenyewe, wakati kila aya ni alama tosha juu ya uwepo wake. Ndugu zangu, khutba hizi mbili za Ijumaa mbili mfululizo zenye anwani jinsi Allah atakavyowasuta waliomshirikisha siku ya Kiyama, nimewaletea kama somo ambayo ni muhimu kuliko hata masomo yote, kwa sababu ni somo la kitauhidi, ni somo la kiakida. Tuchunge sana, chonde chonde ndugu zangu Waislamu, tusimshirikishe Allah, tusije tukasutwa siku ya Kiyama tukawa miongoni mwa waliopata hasara. Kabla ya kufunga khutba yangu, kwa wale ambao watakuwa wana nafasi baada ya khutba, mubaki nasi, tunataka tukuonyesheni clip moja ndogo ya kidawa takriban ya miaka 13 hadi 15 zilizopita yenye anwani wapi tulipotoka. Angalieni namna madai walipotoka mbali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na namna safari ya da'wa ilivyokuwa ni safari nzito, safari yenye mabonde na milima, safari yenye barabara mbovu iliyojaa miba ndani yake na changamoto chungu mzima. Insha Allah tutawaonyesha kupitia katika projekta, mtaona baadhi ya vitu, na katibu insha Allah atawaeleza kwa mapana na marefu baada ya khutba biidhni al-Maula jalla fi ula. Ijumaa ijayo tutakuwa pamoja na tutazungumzia anwani yoyote itakayohusiana na ibada yetu ya hija ambayo ipo usoni mwetu biidhni al-Maula jalla fi ula. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina, Allahumma laqad kathura al-hussadu fahfadhna, ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina.
ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اهدنا واهد بنا يا رب، اهدنا واهد بنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اشف مرضانا، اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا، لقد عم الأمراض فنجنا. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ndugu Waislamu, katika klipu hii, maana ni kipindi maalum tumekifanya baina ya Sheikh Kishki na mimi kama mwandishi wa habari nimefanya katika kipindi hicho maalum kabisa. Kwa hiyo katika kipindi hicho kuna mambo mengi ambayo yamejiri humu ndani. Ni safari nzima ya da'wa kuanzia mwaka 1996. Nakumbuka mimi kipindi hicho nasoma sekondari na Sheikh Kishki yuko markazi kule. Lakini tumeanza da'wa pamoja alhamdulillah, na mpaka leo tuwe pamoja. Tuseme mashaallah. Na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize pamoja peponi. Tuseme amin. Ndugu Waislamu, katika hili namuomba na yule kijana kwanza ambaye ameandaliwa kwa ajili ya project aingie ndani, kama yupo na ananisikiliza, aingie ndani. Katika hili da'wa imepita au tumepita katika mito na mabonde. Kwa sababu kuna mtu leo hii anaona Sheikh Kishki amepata umaarufu, anajua ni umaarufu wa hutuba moja au hutuba mbili, jambo ambalo ni mtihani mkubwa. Ndugu Waislamu, ikiwa da'wa imeanza mwaka 1996, lakini kufahamika tumeanza kuja kufahamika na kuwa mashuhuri mwaka 2007, takriban miaka 11. Na 96 tulikuwa tunarekodi kwa audio tu, tulikuwa haturekodi kwa CD, ilikuwa ni audio peke yake, video hapana. Sasa jambo hili ndugu zangu Waislamu si jambo dogo, si kama vile baadhi ya watu wanavyodhani, kwa sababu kuna mtu mwingine anatafuta umaarufu ndani ya siku mbili, ndani ya hutuba moja au hutuba mbili. Sisi tunaelewana ndugu zangu Waislamu? Kwa nini nasema hivi? Inanishangaza mimi huwa makamerameni wananiambiaga, akiwemo Omar na Saimu, kwamba kuna watu wanawafuata na kuambia bana, kwani Kishki anawapa bei gani? Sisi tunaelewana? Mbona nyinyi mnamtangaza Kishki tu? Sasa huenda wazimu ndugu zangu Waislamu. Sisi tumetoa uharamu wa kuswali kwenye misikiti yenye makaburi, ya jamaa kaja vice versa, uhalali wa kuswali katika misikiti yenye makaburi. Sababu kuonyesha kabisa hafai kufatwa Muislamu kwenda kule ni mtihani wa akida yako, wa imani yako. Yeye akasema na mimi nazungumza uhalali wa kwenda kwa Babu Loliondo kufanya tiba. Hii katika watu wa lugha Wanasema ni khalif tu'raf, yani nenda kinyume ili ufahamike. Kwa kuwa Kishki kaongea hivi, basi na mimi nikiongea hivi nitafahamika. Lakini si hili ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu wanatafuta au wanatumia mwanya huo na kutafuta njia ya kufanya kama vile wanamchallenge Sheikh Kishki. Nadhani kuna watu wengine wamewahi kuona clip mbalimbali au CD mbalimbali ambazo mtu anachukua maneno ya Sheikh Kishki anafanya kama anafanya rududi zenyewe hazina kichwa wala miguu, ili kutafuta kupanda katika mgongo wa mtu. Na mimi siku zote namwambiaga Sheikh Kishki, ukishaona watu wanafaa hivyo, wewe jizatiti, kaa vizuri, afu mwambie mtu panda katika mgongo wangu. Sawa si sawa? Kaa vizuri, panda katika mgongo wangu, kwa sababu jina lake si kubwa. Ashaona kwamba nikishatoa na mradi Kishki au namchapa Kishki kitu fulani, kwa sababu itakuwa na picha ya Kishki itauzika, au sio? Nitakuwa na mimi nimepata umaarufu. Sasa hivi ni vitu ambavyo ndugu zangu Waislamu vinavyochekesha na kuhuzunisha ndugu zangu Waislamu. Lakini ndugu zangu Waislamu, watu hawa wanashindwa kuelewa na kufahamu kwamba kazi hii ya da'wa ni kazi ambayo tumeianza muda mrefu. Hivi 96 mpaka leo ni takriban miaka mingapi ndugu zangu Waislamu? It's about 17 years, sio? Karibu miaka 17. Kuna watu humu ambao, kuna vijana humu umri wao miaka 17, wana umri huu wa miaka 17. Sasa miaka 17 tunafanya kazi ya da'wa, ni padogo hapo. Na ndio maana Ijumaa iliyopita Sheikh alisema, na nilisema mimi, kuna mambo mengine au matukio mengine sisi huwa hatuyasemi. Mnafahamu kama sisi safari yetu ya Sumbawanga tumepata ajali kubwa sana saa 10 usiku. Hatukwenda Sumbawanga kutafuta shamba, hatukwenda Sumbawanga kutafuta mke wa kuoa, la, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaiona vizuri, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatoka Tanga, tumevamiwa Bagamoyo, tumelazwa chini na mitutu, kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo hii ndugu zangu Waislamu, na ndio maana nasemaga kila siku, hata juzi nimewatahadharisha watu wa msikitini. Chukua CD hapa bwana, uandae na deki ichukuliwe pale mara moja. Watu wa msikiti huu nikawatahadharisha, kwa sababu kuna waizi wanaiba viatu, wanaiba pikipiki. Kuna mtu juzi kaibiwa pikipiki. Nikaambia wale hao watu wa msikiti huu, jamaa, ndugu zangu Waislamu, leo hii kikifanyika kitu hapa, akikamatwa mwizi akapigwa akauliwa, hataambiwa au magazeti hayataandika kwamba mwizi auliwa msikitini. Haandiki hivyo. Mimi professional mtu wa habari, gazeti unajua litaandikaje ili liuze? Wafuasi wa Kishki waua. Uongo kweli? Hii ndo habari, ndo event, ndo news. Wafuasi wa na picha kubwa ya Sheikh Kishki itawekwa na msikiti wake. Wafuasi wa Sheikh Kishki waua. Sawa? Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye anaangalia gazeti lile atashtuka, kwa kuangalia ile gazeti atanunua, na ndio habari inapokuwa. Sasa umaarufu ndugu zangu Waislamu hauji tu hivi hivi. Mungu anasema waqul i'malu, waambie watu wafanye, watende. Mungu anaona na mtume anaona na waumini wanaona. Sisi tunaona vizuri ndugu zangu Waislamu. Ukitenda wewe mukhlisan lillah, ukawa unafanya ikhlasan kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anaona na da'wa yako atainyanyua. Huyu bwana aliyotoa uharamu wa uhalali wa kwenda Loliondo, wakati anapeleka kanda yake kwa Saimu Gwao, akasema nakuletea pisi 100, kila kanda nataka 5,000 5,000. Kwa hiyo piga mahesabu. Inna lillahi.